Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, bado tunaendelea na somo letu, somo la kwanza, somo la ilmu alfalak ama ilmu ya shikeli ama ilmu ya binary number. Tukiwa katika somo la kwanza sehemu ya pili ya somo hili. Nikusihi tu ndugu yangu usisahau kusubscribe, kushare, kulike. Kulike ni kule kubonyeza alama ya kidole kile pwa. Lakini pia usisahau kucomment pia. Sawa, tutataka ushauri wenu na hal kadhalika. Kwa hiyo hivyo vitu ni muhimu mtufanyie ili muendelee kupata, lakini subscribe yako ni bora mno sana kwetu. Ndugu zangu vipenzi, hii ilmu hii utaikuta wazungu wameipupia baada ya kuja kutambua kwamba ni ilmun sharifun. Kitu chochote kikiitwa sharifu maana yake ni kitu kitukufu. Kwa hiyo kikawa ni elimu ambayo inatumika na wanaitumia mpaka sasa, kuanzia kwenye simu zetu ni ilmu hii ndio inayotumika. Sijataka kueleza uhalali ama uharamu wa ilmu hii kwa sasa katika sehemu ya pili, bali nataka nieleze umuhimu tu wa hii ilmu. Hii ilmu ni muhimu zaidi kwa sababu kwanza, miongoni mwa kazi zake ni kutambua mambo ambayo yaliyojificha, sio kutambua ghaibu. Ghaibu achana nazo, ghaibu sizo, hii haitambui ghaibu. Hii sio ilmu ya ghaibu kama watu wengine wanavyosema. Hii sio ilmu ya ghaibu, hii ni elimu ya kutambua siri, siri zile za kibinadamu. Mnielewa vizuri kwamba kati ya huyu na huyu nani mwizi au aliyeiba kitu fulani ni nani? Mnielewa vizuri? Hiyo sio ghaibu. Mtu akitambia hiyo ni ghaibu, hapana, sio kweli, sio ghaibu. Mnielewa vizuri? Nataka nitambue labda kwamba huyu mgonjwa anaumwa na nini? Ni uchawi au ni jini? Ni malaria au ni typhoid? Elimu inakuonesha. Au ni uvimbe? Elimu hii inakuonesha. Kuna uharamu hapo, sio ghaibu kama watu wengine wanavyosema. Ghaibu ni mambo mengine na haya tunayoyazungumza ni mambo mengine ambayo leo utamshangaa mtu anayakubali ya hospitalini, akaenda hospitalini, ngoja tukupime, wewe una UTI, wewe unasumbuliwa na typhoid, anakubali. Lakini leo ukimwambia labda ngoja nikupime kutumia elimu hii, anakataa, hali ya kuwa kule ndiyo elimu inayotumika. Kule ndiyo elimu ambayo inayotumika kule hospitalini, elimu hii. Kwa hiyo ndugu zangu, elimu hii ina faida nyingi sana. Miongoni mwa faida zake, elimu hii unaweza ukatambua dawa ya mgonjwa. Unaweza ukatambua hospitali maalum ya kumpeleka mgonjwa wako ili akatibiwe. Kupitia hii ndio unaweza ukatambua vitu vingi ambavyo unatakiwa, vitu vile vya kawaida, sio vitu vya kiuungu. Maanake kuna mambo ya kiuungu ni haya hatuyawezi, kuna mambo ya kibinadamu sisi. Mmenielewa vizuri eh? Kwa hiyo ndugu zangu, elimu hii ni elimu muhimu zaidi. Kama ulikuwa hutambui, tambua hilo. Ambazo hizi namba zinaitwa system code, wazungu wanaziita system code. Mfano, wazungu katika binary number wanaanza kuandika vipi? Wanaanza kuandika hivi. Unaona? Wanaandika 1 0 0. Unaona? Hii ni namba moja ambayo sisi tunaita ahyan. Unaona? Alafu wanaandika mbili, wanaandika hivi. Wanaandika 0 1 0 0. Unaona? Kwa sababu binary number ni kati ya 1 na 0. Haya, namba mbili, namba tatu. Tatu wanaandika vipi? Wanaandika hivi. Unaona hiyo? Naenda hiyo. Nne wanaandikaje? Inakuwa 0 0 1 0. Unaona? Kwa hiyo hivi ndivyo binary number zilivyo, ambayo hii hapa hii sisi kule katika shikeli sasa unageuza hivi, manake hii tunasema 1 0 0 0. Hii hapa ni 0 1 0 0. Hii hapa ni 1 1 0 0. Hii ni 0 0 1 0. Umeona hicho kitu hicho? Kwa maana hivyo ndivyo zinavyokwenda. Kwa hiyo ahyan, humra, kitu kama hicho. Nadhani hapo mshaelewa tayari. Kwa hiyo hii Ukiona manamba haya katika binary number usiogope namba gani hizo, tambua ni shikeli hizi tunazozisoma leo hapa. Kwa hiyo hii elimu ni binary number, lakini tumeziweka katika mfumo wa asili ambao aliokuja nao Nabiyullah Idrisa alayhi salam. Kwa hiyo hiyo ni sehemu ya pili katika somo letu. Hivyo twende tukaangalie somo la kwanza sehemu ya tatu. Somo la kwanza sehemu ya tatu katika somo letu hili la kwanza.